Faida ya kwanza, watoto wanakaa pamoja, wanakuwa na utulivu, wanapata walimu wa kuwasimamia na kuweza kuangalia kitu kimoja tu, ni masomo yao hapa shuleni. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu wazazi kuiunga mkono kambi. Na washukuru walimu wote ambao wamesimamia kambi mbalimbali ikiwemo Bweni, Micheni na hapa Kitomondo. Kitomondo oye! Micheni oye! Bweni oye! Wanafunzi wote oye! Mafia oye! Mkoa wa Pwani oye! Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Viongozi wa chama na serikali Tanzania oye! Elimu juu! Tuinge mkono sana kambi. Kambi na maana vijana wetu wanasimama hapa, wanakuwa pamoja, wanajifunza pamoja, wanasimamiwa na walimu mahiri ili kuweza kufaulu mitihani yetu vizuri. Na nashukuru matokeo yanakuwa mazuri. Yanakuwa mazuri, si mazuri vijana? Ufaulu unakuwaje? Kwa hiyo kambi vile vile naomba ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya halmashauri iandae mfuko maalum wa kusaidia kambi ili kuwasaidia wazee, kutokana na hali wazee wengine hali zao ngumu, ziko taabani kabisa. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Mafia wakaandaa mfuko maalum ya kuweza kuisaidia kambi. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri zaidi. Mimi sina zaidi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna mambo hapa yamezungumzwa kwa kweli yanasikitisha, hususan kuhusu swala la walimu wa kujitolea. Wamefanya kazi kubwa, hawana pa kukimbilia, lakini bado wako kwenye kambi, hawajui majumbani mwao watakula nini. Kupitia kwako mkuu wa wilaya, kupitia kwa mkurugenzi mtendaji na sisi madiwani, naomba tuwafikirie hawa walimu ambao wa kujitolea. Naomba tukakae tujadili, tuwafikirie hawa wenzetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuhusu swala la mahafali. Mahafali haya lengo letu ni elimu, kuipanua elimu. Hapana. Kuipanua elimu yetu, na tumeona maendeleo yamezungumzwa hapa, maendeleo kabla hatujaingia katika kambi mpaka leo tunaaga, tumeona. Kwa hiyo nakuombeni wazazi wenzangu, nakuombeni, urithi wa mtoto ni elimu, hakuna mnazi. Narudia kila mwaka, mimi mnazi, baba yangu ameniachia minazi 200, tuna watoto 8, tumegawana 50 50. Yeye mwenyewe haikumtosha, itanitosha mimi? Elimu.
Asante sana.
Mimi nimesomesha walimu wa watoto wangu, sasa hivi nakula bonus. Walimu, walimu jamani, elimu tuendelee.
Asante.
Na tuwashukuru sana walimu wetu. Tuwape ushirikiano. Tuwape ushirikiano, matokeo yake tunayaona hao hapo leo hii. Kwa hiyo MC ananibana sana suala la muda. Nasema sawa, lakini ufahamu mimi ndo mwenye nyumba. Mimi ndo mwenye nyumba.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kwa heshima ya mkuu wangu wa wilaya nashukuru sana.
Asante.
Kitomondo
Za kijamii. Kuna mambo hapa yalizungumziwa na tumeyabeba na tayari mchakato wake tunaofanyia kazi, hususan la mfuko wa elimu. Mfuko wa elimu tayari mkurugenzi ambaye ni afisa sheria tayari tumeshauratibu na sasa hivi upo kwenye mchakato wa kupeleka kwenye ODC zetu. ODC zetu maoni yao yatachukuliwa kuja tena kuwekwa kwa wataalamu wetu. Baadaye baraza linalokuja la madiwani linalokuja kwa awamu ya pili au kota ya pili tutaipitisha ile rasimu na kuanza kabisa mchakato huu rasmi, mfuko wetu wa elimu. Nia na madhumuni, kambi yetu iwe inajitegemea wenyewe. Tutapojitegemea wenyewe, tutakuwa tunafanya masuala mazuri sana. Mambo mengi tumeyapata, faida ya kambi tumeiona, na tunawashukuruni sana walimu, wazazi, wanafunzi kwa ushirikiano wenu kwa pamoja na kufanikisha hili. Baada ya hayo, mimi nimekuwa niseme neno moja kwa
Kuliko yote, napenda kuwapongeza wazazi wenye wanafunzi ambao moja wamechangia Lakini la pili, wameruhusu watoto waende kwenye hizi kambi. Tunakumbuka historia ya kambi haikuwa rahisi, lakini sasa wanafunzi na wazazi na walezi wote tunazungumza lugha moja kwenye eneo hili. Sitaki kuzungumza sana mafanikio kwa sababu ameshazungumzwa sana. Nipende tu kuendelea kusisitiza kwamba mwisho wa kambi hii ni mwanzo wa kambi nyingine. Yapo mambo mengi yamezungumzwa, tumechukua kama uongozi, kama mkurugenzi mtendaji, tutaendelea kuimarisha kila siku kwa sababu changamoto hazitaka ziishe, lakini tupo kwa ajili ya kutatua changamoto. Lengo kubwa ni kupiga hatua katika sekta ya elimu, na tunaiona serikali jinsi ambavyo inafanya vizuri kwenye eneo la elimu. Kuna wanafunzi kwenye wimbo mojawapo walizungumza habari ya mabweni, na tukiona shule karibu zote hostel na mabweni yanapatikana. Ni imani yangu kwamba kadri tunavyoenda mbele tutaendelea kuimarisha. Wamezungumza habari ya vitabu, vitabu vipo, tutaendelea kucoordinate vizuri ama kuimarisha namna ya kila kambi kuwa zinapata vitabu kwa ajili ya wanafunzi kujisomea wakati wapo kwenye kambi. Nitaendelea kusisitiza maeneo ya mimba za utotoni, mimba za wanafunzi. Wenyewe wameimba hapa wale watoto, kama mlikuwa mnasikiliza walivyokuwa wanaimba. Vijana tuepuke kuhangaika na wanafunzi. Sheria ni kali, ni kifungo cha maisha, umesaidiwa sana, ni miaka 30. Kwa hiyo tuepukane, lakini la muhimu la kuweka kichwani, hawa watoto wa kike na wenyewe wanatakiwa wasome. Wazazi kwa ujumla na jamii tujitahidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma, na sio wa kike tu, wote, wa kike kwa wa kiume. Nimenoti kitu kimoja katika watu wote walioimba hapa ni wanawake, watoto wa kike. Watoto wa kiume sijui hizi kambi zilikuwa ni za kike tu, wa kiume hawapo. Wavulana mjitahidi, mbadilike, muonekane katika hizi shughuli. Na nyinyi nitarajia muimbe wimbo wa kukataa mimba za utotoni, kwa sababu wakati mwingine mnashiriki na nyie kwenye mambo haya.